Katika video hii tutaangazia swali la dondoo kutoka kwa tamthilia Bembea ya Maisha, na dondoo yenyewe ni la: kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu hutakasa sahani akijua itamfaa tena, kinacholelewa hakina budi kulea. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la b, changanua mtindo katika dondoo hili, alama 3. Swali la cha, kauli iliyopigiwa mstari inaonyesha majukumu ya watoto kwa wazazi. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika anayerejelewa na msemaji, alama 4. Na swali la da, fafanua umuhimu wa msemaji katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 4. Swali la mwisho, eleza sifa tano za msemewa, alama 5. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Yona, msemewa ni Sara. Ni alasiri nyumbani kwa Sara na Yona. Na Yona anasisitiza kauli yake kuwa Sara anafaa kumwita mwanawe Neema aje ampeleke hospitali, kwani wao walipanda mbegu ambayo wanastahili kuvuna. Swali la ba, changanua mtindo katika dondoo hili. Kuna nidaa ambapo la imewekwa alama ya hisi mbele. Pia kuna istiara ambapo mbegu ipandwayo haina budi kuzaa. Yona analinganisha wanawe moja kwa moja na mbegu. Pia kuna taswira ambayo ni mtu hutakasa sahani. Ile picha ya kusafisha sahani inajengeka akilini mwa msomaji. Swali la cha, kauli iliyopigwa mstari inaonyesha majukumu ya watoto kwa wazazi. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika anayerejelewa na msemaji. Anayerejelewa ni Neema ambaye amewafaa wanuna wake kwa hali na mali, kwani amewalipia wanuna wake karo. Pia Neema anagharamikia matibabu ya Sara. Pia Neema amewaajiria Yona na Sara wafanyikazi, ambapo kama tunavyoona Sara anamkumbusha Yona jinsi Neema alivyowaajiria wafanyikazi. Pia Neema anamtumia Yona pesa za dawa na za kujumuika na wazee wenzake ili wasimuone shabiki. Swali la da, fafanua umuhimu wa msemaji katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza tunaweza sema amedhihirisha masaibu ya uraibu wa pombe kama vile kuvuruga maisha ya mtu, ambapo Yona aliachishwa kazi kwa kukosa kuwajibika kazini. Pia anajenga maudhui ya mabadiliko, ambapo kama tunavyoona mtazamo wa Yona unabadilika. Yona awali alikosa huruma kwa mkewe Sara alipokuwa mgonjwa, lakini sasa Yona anaonekana mwenye huruma. Pia ni kiwakilishi cha wale wanaodhamini utamaduni katika jamii, ambapo Yona anaamini kwamba kila familia sharti iwe na mtoto wa kiume ili awe mrithi. Pia ametumiwa kuonyesha namna ukatili unavyoendelezwa dhidi ya jinsia ya kike, ambapo Yona hana utu kwa sababu baada ya kumkuta bibi yake akiwa katika hali mbaya ya ugonjwa, bado anamuuliza kwa nini hajaandaa mlo. Yona pia anadhihirisha swala la taasubi ya kiume, kwani tunamuona Yona aliyekinai na kukasirishwa na Sara ambaye ameketi pale pale ilhali hajamwandalia chakula. Swali la mwisho, eleza sifa tano za msemewa, ambaye msemewa ni Sara na sifa yake moja ni mvumilivu, ambapo Sara alivumilia mateso ya mume wake ambaye alimlaumu kwa kutopata mtoto wa kiume. Yona anamtesa kwa kosa ambalo kwa hakika halikuwa lake. Sara pia ni mpatanishi, ambapo kama tunavyoona alimshauri bintiye Neema amwelewe mume wake Bunju ambaye alitii utamaduni uliomfanya asimkubali mkwe wake alale nyumbani kwao. Pia ni mwenye utu, ambapo Sara alikataa kukaa mjini na binti yake ili kumwepusha mumewe na fedheha za kujifanyia kazi zilizohusishwa na wanawake kama vile kuchota maji kisimani. Pia Sara ni mwenye hekima, ambapo maneno anayozungumza yana wingi wa busara. Sara ni mlezi mwema, ambapo anawalea wanawe vizuri na kuwapea mawaidha ya busara. Sara ni mtamaduni pia, ambapo anatilia maanani tamaduni za jamii yake. Kwanza tunamuona akisema kuwa fimbo hurithiwa na mtoto wa kiume, na tena tunamuona akimtetea bwanake kuhusiana na swala la kazi za jikoni na kuteka maji kisimani. Sara pia ni mwenye msimamo thabiti, ambapo hata baada ya kusutwa na kukejeliwa na wanajamii Hakuyumbishwa na maneno yao. Anawapenda mabinti wake kwa dhati, na hata ingawa anachapwa kichapo cha mbwa na bwanake, hakutoka nyumbani kwake, anasimama kidete na familia yake.